Mimi kama wale wasionifahamu, naitwa Hassan Juma Juma, ndiyo sheha wa eneo hili. Kwanza nasema wageni wote mliokuja karibuni hapa, mjihisi mko nyumbani. Marehemu Mzee Haji Gora Haji ni mtu ambaye alikuwa yuko karibu sana na shehia hii, wachilia mbali huko wizarani. Sisi katika shehia yetu tulikuwa tunavuna, bana, tulikuwa tuna hazina, tukiwa tuna jambo tunamjia kwake. Kwa hivyo kuondoka kwa Mzee Haji sote na sisi tumeumia. Wizara imeumia kwa upande wake, lakini na sisi katika shehia, Mheshimiwa Katibu Mkuu, na sisi tumeumia. Kwa hiyo huu msiba ni wetu sote. Huyu mtoto wake au watoto wake tumekaa nao vizuri tu. Ugonjwa unavyoendelea tunapata taarifa, wengine wamekwenda kumuona, wengine hawakuwahi kumuona, mpaka Mwenyezi Mungu kamhitajia. Tunasema kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sote hiyo njia tutakwenda, lakini kuna watakaotangulia tu. Kwa hiyo nyinyi mnawapa pole hawa, basi na mimi wafiwa wote kwa kuungana na yeye na mimi natoa pole vile vile. Mwenyezi Mungu atupe moyo wa subira. Amin. Haya.
Nikiri kwamba nimekuja kwa niaba ya serikali kwa sababu yule ni kiongozi wetu, tulikuwa naye kipindi kirefu na bado tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi kwa sababu kweli tumeondokewa na pengo lililoondoka halitoweza kuzibika, lakini hatuwezi kurudi nyuma tukakufuru kwa sababu sote ni waja wa Mungu na sote tutarejea kwake. Ila tunasema si binadamu kwamba anotangulia mara nyingi anakuwa ndo anaumiza, kwa sababu sisi tulobakia ndo tunakuwa tuna maumivu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu atawapa moyo wa subra, kwa sababu duniani alikuwa hana kidonda basi ana kovu. Maana siku nyingine unakwenda kwenye msiba mwenzio, huoni yule alipo pale alolala, unafikiria yako wewe kule ndo kinachokuliza, na mara nyingi inakuwa ndo hivyo. Lakini inshallah na yeye alotangulia, na uzuri wake ni kwamba kama Sheha alivyosema kwamba tumeondokewa, ila kikubwa zaidi tusisite kila wakati kwenye sala zetu au kwenye misikiti yetu, yani popote pale tunapofanya matendo ya ibada, basi baada ya kumtanguliza Mungu mbele, naye tumwombee dua, kwa sababu dua yetu sie pia ndio itafanya naye kule apate makazi mazuri, kwamba ile ni hazina kwa kweli. Kwa hiyo sio kwamba labda kuondoka kwake duniani na vile ambavyo amevifanya kama tena ndio visahaulike, lakini kupitia wizara hii ambayo tumepewa jukumu hilo pia la kulea wasanii wetu na kazi zake, basi nikiri kwamba tutakuwa tuko pamoja na hatutosahau, tutaendelea kuzienzi kazi zake alizotoa na tutaendelea kuwa pamoja na familia ya marehemu. Kwa hiyo chochote kile kikubwa kidogo, tutakuwa tuko pamoja, na msisite kutupa taarifa kwa lolote lile ambalo litatokezea, na mtusamehe kwa sababu tulikuwa safarini, tumerudi jana usiku, wengine hawajarudi bado, lakini nia yetu ni kwamba tulikuwa tuwakilishe sote kwenye msiba, lakini ndo kutokana na jambo lililokuwa liko nje ya uwezo wetu, kwa sababu huwezi kujua kama kesho binadamu ataondoka duniani. Kwa tulikuwa hatupo, mtusamehe kwa hilo. Nafikiri uongozi ulikuja baadhi, lakini pengine wajuu tulikuwa hatujafika, lakini mtuie radhi kwa sababu tulikuwa hatupo. Na leo tulipofika tu tukaamua kwamba tuje kuonana na nyie ili kuona kama tuko pamoja na tutaendelea kuwa kitu kimoja.
Ni mtoto wa marehemu, lakini vile vile ni miongoni mwa warithi wake wawili wa kazi zake, kwa sababu warithi wake rasmi kwa sasa hivi ni mimi na huyu mdogo wangu. Lakini mimi katika maandiko yake vitabu viwili amenitaja rasmi kama mrithi wake rasmi katika kitabu cha Shuari pamoja na Maisha ya Haji Gora katika utangulizi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wenzangu hakuna maelezo yote atakayotosha kueleza hisia zetu na shukrani zetu kwenu, lakini kubwa tuseme tumefarijika kwa kukuoneni na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni. Mimi ni shahidi, kabla mzee hajafa tulikuwa tunapata ujumbe wa serikali. Mheshimiwa Waziri wa Elimu Mheshimiwa Simai alikuwa anakuja, na mimi niliambatana naye mpaka hospitali kwenda kufanya baadhi ya vipimo kabla mzee hajazidiwa. Alifanya vipimo mbalimbali, vipimo vya masikio, vya macho na nini, na alitoa mchango wake kwa niaba ya serikali. Na viongozi wengine tulikuwa tunao tangu tunamuuguza mzee mpaka jana tulikuwa tunaye huyu, na wengine tulikuwa tunao hao. Kwa hiyo tunakushukuruni, lakini kubwa tunaloliomba, mzee ndo kashaondoka, lakini watu wanasema kufa kwa imamu si mwisho wa ibada, ibada ziendelee. Sisi hatuwezi kukubali hata siku moja kuona kwamba jina la mzee kwa sababu kafariki ndo life. Hii kazi tutaendelea. Mimi binafsi sasa hivi nayo miswada miwili tayari ya mashairi ambayo ni Mwanamkiwa pamoja na Anga Anasokotana. Naomba ushirikiano wenu na kijana wangu huyo, ndugu yangu huyu, mtupe ushirikiano. Mzee alikuwa anafanya usanii si kwa sababu ya utajiri, na hilo limetupa faraja kwamba mpaka tunamsiri, hakuna ugomvi wowote wa kugombaniana kwa magari, nyumba, nini, hatuna.
Sababu mzee ana mambo mengi kayafanya, lakini wengi hatuyafahamu. Watu wengi hawana taarifa kwamba kitabu chake cha Shuari kiliotoka karibuni kinapatikana mpaka katika kasri ya wanasema makumbusho ya nchini Ufaransa kutokana na ubora wake, na kile ni miongoni mwa Wazanzibari wachache ambao wamepata heshima ile. Kwa hiyo sisi tunakushukuruni sana, tuko pamoja na tutatoa mashirikiano yetu kwa lolote, muda wowote inshallah. Karibuni sana. Allahumma ij'al hadha baladan amina. Allahumma ij'al hadha baladan amina. Allahumma ij'alna min alfaizin. Allahumma arhamna min alfaizin. Allahumma ij'alna min alfaizin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.